Kunyanyua nyuso zetu kwako, lakini kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, Mungu, tunatamani kupata kibali cha kunyenyekea na kukaribia kwenye kiti chako cha neema na rehema. Mungu, turehemu kwa rehema zako na kwa wema wako, fadhili zako zilizo nyingi, upendo wako usiokuwa na mfano, utawale tena katika ibada hii. Malaika wa ibada na Roho Mtakatifu kiongozi wa ibada atawale na kumiliki nafsi zetu. Wema wako na fadhili zako Mungu, kwa ajili ya lile wazo lako jema ambalo umemwazia kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako, Mungu kalifunue iwe ufunuo wa moyoni mietu, na mioyo yetu iweze kuponywa, nafsi zetu ziweze kupokea, kwa sababu neno lako ni chakula chetu cha rohoni. Damu ya uzima wako Yesu Kristo itakasayo, imtakase kila mmoja ili apate kibali cha kukutana na nguvu zako, za kukutana na uweza wako. Mamlaka yako Bwana imiminike ikitawala, Roho wako akisema nasi wazi wazi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako, kwa sababu kila uliyemleta katika nyumba yako una kusudi naye. Sante kwa sababu umetuita kwa watumishi wako, na wewe Bwana utakwenda kutuhusia na kusema na kila mmoja sawa sawa na jinsi unavyomhitaji katika ufalme wako. Ni mamlaka, nguvu na uweza vyote ni vyako, kwa sababu wewe ndiye unayeweza kutenda yote. Hakuna anaweza kusema kwa nini wafanya nini. E Mungu, unafanya mwenyewe, unafanya mwenyewe kwa makusudi yako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Amen. Naomba upumzike, relax. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na namna ya kutimiza ndoto yako. Nakumbuka Jumapili nilikuwa nimezungumza kipengele cha kuweka wazi ndoto yako ndipo itakapotimia. Nikasema kwamba ndoto, nimezungumza mwanzo kwamba ndoto, kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto za usingizi, mtu umelala usingizi, lakini kuna ndoto za maisha, vision. Unataka kuwa nani? Hiyo iko ndani ya uwezo wako. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kama mtawala na mmiliki wa kila kilichopo hapa duniani. Mungu hahitaji kula, hahitaji kuvaa, hahitaji kunywa siji soda, hahitaji baiskeli, hahitaji chochote. Chochote kile ambacho kiko hapa duniani, chochote kile ambacho kiko hapa duniani, kama tutakikosa, si kwa sababu Mungu alifanya vile vya kwake, ni kwa sababu sisi tumeshindwa kuelewa na kutembea kwenye kanuni, lakini pia tumeshindwa kujituma na kutumia akili ambazo Mungu ametupa ili tuweze kushika vile ambavyo Mungu aliruhusu tuvishike vile vya kwetu na kuvitawala. Sasa, na haiwezekani ukaishi maisha ambayo si ndoto yako. Umenielewa? Kumbuka nilikuwa nimesema kwamba hata maombi unapoomba Mungu anasema unataka nikufanyie nini? Si ndio? Unataka nikufanyie nini? Maana yake anataka ndoto yako ya maisha yako ndio atakayeshughulika nayo. Sasa mimi tu unifanyie chochote. Haiwezekani. Mimi nakumbuka wakati mwingine huwa nasema ukiwa na ufahamu mdogo, yule kipofu Bartolomayo alipokuwa naulizwa unataka nikufanyie nini, wangemwambia tu mimi si kipofu, unaniulizaje? Si ndio? Angesema mimi si kipofu, mimi sione, afu unaniambia unataka nikufanyie nini? Unasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, alafu anakuuliza unataka nikufanyie nini? Yeye hakupata shida, anasema nataka nipate kufanya nini? Kuona. Maana yake ndio ndoto yangu, na mimi niwe ninaona kama wengine, kwa sababu macho yamo ila hayaoni, nataka kuona. Kwa hiyo ungemuuliza hata usiku na mchana, usiku kalala usingizi unamwamsha, sema Bartolomayo, hebu tuambie unataka nini kwenye mahitaji yako, unataka kitu gani? Angeinuka angesema kwamba nataka kuona. Kama ana akili asingekwambia nataka msaada wa sadaka. Hawezi kusema kitu kama hicho, maana anajua wenye macho wenzangu wanapambana na maisha, wanapata fedha, mimi sitaki tena kuwa omba omba. Anasema nataka kuona.
Wala singeanza kuangalia, jamani, ngoja niwaambie wenzangu wanaona, sijui huwa wanaona kwa mpaka wapi. Unataka nikufanyie nini? Anasema nataka kuona. Mungu huwa anajibu kile ambacho ni ndoto ya mtu. Mmenielewa? Na Mungu huwa anashughulika na maisha yaliyo kwenye ndoto ya mtu mwenyewe. Kama hauna ndoto yoyote, utakuwa unaishi maisha yasiyokuwa na dira. Huna taraja, huna unachotarajia. Kwa sababu mtu anasema unatarajia nini mwakani? Anasema chochote tu. Mungu hajatuwekea hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Mungu alituumba kwa mfano wake. Nisikilize vizuri. Kwa ninapoanza hivi nafikiri ukinipata vizuri tutakwenda vizuri sana. Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Hivi vitu tunavyozungumza kwenye Mwanzo ile, anazungumza tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hana maana hii sura ya macho na nyama haya. No. Anazungumza utu wa mtu wa ndani. Kama tuna sura ya Mungu na mfano wa Mungu, maana yake ndani yetu kuna nguvu ya uumbaji. Vitu unavyotaka vitokee lazima vianzie kuumbika wapi? Ndani yako. Maisha unayoyataka uyaishi duniani lazima yaanze kuumbika kwenye moyo wako, na hayo ndiyo yatakayokupa nidhamu ya namna ya kuishi, yatakupa namna ya kuenenda, yatakufanya utembee katika utaratibu. Kwa sababu huwezi kutaka maisha fulani bila kutembea kwenye kanuni itakayokufikisha kwenye maisha. Lazima uwe na nidhamu fulani. Biblia inasema watu wakikosa maono huwa hawawezi kujizuia. Kama una maono, una ndoto yako, nataka niseme hivi, unaweza kujizuia kula vitu fulani kwa wakati fulani ambao sio wakati wake. Unaweza kuvaa vitu fulani na vingine usivae kwa sababu sio vya wakati. Maana vingine ukivienda navyo kabla ya wakati vinazuia ndoto yako kutimia. Yaani kuna vitu unaweza kufanya vikakufikisha kwenye ndoto yako, lakini kuna vitu fulani unaweza kufanya vikakuchelewesha kuifikia ndoto yako. Kwa sababu kwenye maisha, kwenye hatua za maisha, kuna mambo ya wakati ambayo lazima uyafanye, kuna mambo si wakati wake usiyafanye. Ukifanya unachelewesha ndoto yako. Hata kwenye kula tu, kuna nyakati za kula kitu fulani, vitu fulani, mlo wa aina fulani. Kuna nyakati si mwafaka kwa kula mlo huo. Sasa ukila huo mlo, ukautaka huo mlo, hautafikisha ndoto yako. Lakini kuna vingine unatakiwa kuviacha kabisa. Kuna ndoto zingine zinazuia kufanya vitu vingine kabisa mpaka uondoke duniani. Sikiliza, nilizungumza mfano mmoja hapa. Kuna wale wanaokwenda tu kwa waganga na wachawi, anawaambia kwamba utakuwa tajiri lakini marufuku kulalia kitanda. Umenielewa? Ana ndoto ya kufanikiwa ya kuwa tajiri, anaambia lakini kubali kwenye maisha yako yote hutakaa ulalie kitanda, na siku utakapolalia kitanda unafilisika au unakufa, hutaamka. Anaacha kitanda maisha yake yote. Si unaelewa? Lakini nje huko ana mabenzi, ana manini, ana manini, ana kila kitu anachotaka. Ana kila kitu. Alafu ananunua vitanda double decker kwa ajili ya watu wengine, watoto na wafanyakazi. Yeye marufuku kulalia kitanda, lala chini kwenye mkeka. Mwingine anasema kwa jina la Yesu, hiyo mimi sikubali. Sisi hatuwezi kutembea kwenye hizo kanuni kwa sababu sisi tuko kwenye ufalme mwingine. Lakini walioko kwenye ufalme ule wao wanakubali kwa sababu ufalme wao ndivyo unavyotaka. Na sisi kwenye ufalme wetu kuna vitu unataka na kuna vitu unazuia.
Wangapi wananisikia kwa masikio yote? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikazungumza juu ya kuweka wazi ndoto. Ingawa ndoto unaweza kuipata sirini, kwenye moyo wako wa ndani wa sirini, ukapanga mipango yako kule sirini, lakini ili ndoto itimie lazima iweke wazi. Na kwenye kipindi cha kuweka wazi kuna watu lazima watasikia na kuna watu wataona. Na mimi nataka nizungumze mambo manne leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo manne leo katika kuweka wazi ndoto. Jambo la kwanza nataka nizungumze juu ya watu sahihi au mtu sahihi. Lazima haya mambo manne katika kuweka wazi ndoto zako kuna hatari. Sasa katika hizo hatari nilikuwa nimezigusa kwenye wiki iliyopita Jumapili. Nataka nikufundishe mambo haya manne. Kama naweza kufundisha mawili au moja leo, wewe nisikilize, tutakwenda hatua kwa hatua. Kwa sababu unapaswa kuwa makini ukitaka. Kuna watu wengine wamecheleweshwa tu na vitu vingine ambavyo kama wangevijua wasingeweza kuchelewa. Ngoja niwaambie, kuishi na kuwa mtu wa aina fulani hakutegemei nguvu zako za mwili 100%. Kunategemea sana akili na ufahamu wa kanuni za kuishi. Akili kabisa hizi za kuzaliwa. Usifikiri unashindwa maisha kwa sababu huna nguvu. Unashindwa maisha kwa sababu huna akili ya kukuvusha kwenye maisha. Sio kwamba huna ufahamu wa akili ya kuzaliwa, lakini huna uwezo, akili yako haina uwezo wa kukuvusha kwenye eneo fulani. Sio kwamba huna nguvu. Sio mabouncer wote wamefanikiwa. Wanajua kupiga ngumi tu lakini hawezi kufanikiwa. Sio wote wanaobeba zege na matofali wanafanikiwa. Kwa sababu wana nguvu. No. Akili zao zote zina uwezo wa kubeba tofali tu basi. Na anaishi kubeba tofali mpaka anaishia. So, lazima nguvu ifuatie baada ya akili kuonyesha mwelekeo. Nimesemaje? Nguvu hufuata mwelekeo wa nini? Wa akili. Nguvu ni msaada wa kusaidia kuwezesha kile ambacho akili imeumba. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni vita. Wanaoshindwa maisha huwatawala. Wanaoshinda hutawala maisha. Nimesema maisha ni nini? Ni vita. Wanaoshindwa hutawaliwa na uhitaji. Wanaoshinda huyatawala maisha. Kasome ile Mithali 31, yule mwanamke mwenye hekima anazungumza, hucheka wakati. Nasikia? Hucheka wakati. Husokota kwa mikono yake. Huwapatia mahitaji watu nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwahi kuamka kabla wengine bado wamelala. Sasa usifikiri mwili unataka kuamka mapema. Mwili huwa hautaki kuamka mapema, ila akili huwa inalazimisha mwili uamke mapema, si ndio? Akili na yenyewe ikikubaliana na mwili, unasema hivi sasa hivi ni saa 11. Ngoja nilale kidogo, nitaamka saa 12 kasoro hivi, alafu naamka saa 1. Sababu akili imekubaliana na nini? Na mwili. Akili ikikatalia mwili, mwili lazima uamke. Mwili lazima uamke. Kwa sababu sisi tunatakiwa kutawala mwili, akili itawale mwili, sio mwili utawale akili. Wavivu wote, wavivu ni wavivu kwenye akili, sio kwenye mwili. Katika mwili Mungu hakumuumba mvivu hata mmoja. Ila mtu huwa mvivu kwenye nini?
Kwenye akili, sababu akili ndio huwa inasukuma mwili wa mke, sababu yenyewe akili inapima hasara za kulala. Ikishapima hasara za kulala, mwili lazima uamke, sababu akili ndio inaamsha mwili. Sema hakuna, nikilala kuna kitu sitafanya, 1 2 3 sitafanya kwa wakati. Kwa hiyo muda huu lazima niamke nifanye 1 2 3. Kifika saa 1 nitakuwa nimefanya 1 2 3. Kwa hiyo mwili lazima tuamke. Unaamka. Halo? Tuko pamoja? Hata Biblia inasema amka wewe usinziae, si ndio? Hey. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka tutajifunza, watu sahihi kwenye ndoto. Lazima uwe na mtu sahihi au watu sahihi. Na ili ndoto yako itimie, pia kuna jambo la pili la kuzingatia, wakati sahihi. Wakati sahihi. Jambo la tatu, mahali sahihi unapotaka kuwekeza ndoto yako. Ni mahali sahihi pa kuwekeza ndoto yako. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mahali sahihi pa kuwekeza ndoto yako. Fikiria wewe unakwenda kutaka kwenda kutengeneza kioski cha kuuza maziwa, au unakwenda kuweka karibu na kiwanda cha Tanga Fresh, unaenda kuweka pale. Ni mahali sahihi kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali sahihi? Haiwezekani. Haleluya. Hey, haiwezekani. Lazima ujue mahali sahihi pa kuwekeza maono yako ya ndoto. Jambo la nne, kumsikiliza Mungu na kumtii. Yaani lazima uwe na nidhamu kwa Mungu. Hivi vitu vinne ndio vinafanya watu wafanikiwe au wafeli. Nataka nianze na ile watu sahihi au mtu sahihi. Leo nitafundisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kwanza huwezi kutimiza ndoto yako ukiwa peke yako. Kwa hiyo lazima uwe na mtu au na watu. Inategemea sasa ukubwa wa ndoto yako. Wingi wa watu au mtu, lazima uzingatie ukubwa wa ndoto. Unawaza mawazo makubwa, utahitaji watu wengi. Unawaza mawazo ya kawaida, unahitaji watu wachache au mtu tu mmoja. Na hili ni kosa kubwa ikiwa ndoto yako bado ni ndogo, lakini unajaza watu wengi ambao unataka wasaidie kusukuma ndoto yako. Mtu tukaanza kakioski kakuuza soda, binti au mdada au sijui kijana, umeanza tu kakioski ka kreti mbili za soda au tatu, umetafuta na house girl, tafuta na house boy, yaani umemtafuta hata wa kukutandikia, na wewe ni mwanamke sasa unataka wa kukutandikia na kitanda. Una kreti ngapi? Tatu. Unaanza kuweka tai wengi ambao kwenye ndoto ni hasara. Ukitaka kufanikiwa kwenye ndoto za maisha, ni lazima ujue idadi ya watu watakaosukuma ndoto yako bila hasara. Lazima ujue idadi ya watu watakaobeba ndoto yako pamoja na wewe, wasikutie hasara. Lazima uchukue idadi ya watu ambao kwako watakuwa faida. So umeanza tukioski kusema na mtoto wa mjomba na yeye aje hapa, na mshangazi naye mdogo, na wale nao wanaougua kule kijijini waje wafikie hapa wafanani. Nikisema sina nafasi watasema hujaokoka. Mimi wokovu wa kuokokea watu huwa siupendi kabisa. Mimi niokokee watu ni wokovu maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na usipozuia utaona tu hiki kitu naongea.
Usipozuia utaona. Yaani ukianza tu kitu ambako kanakuzalisha utashangaa watu wa kusomeshwa wanatokea, watu wa kulipiwa sijui nini wanatokea, watu wa kuja kuweka kambi ya kula na kunywa wanatokea. Halafu wewe unaamka asubuhi, unajua unaacha wao wamelala, halafu kirudi jioni unakuta wamenena remote kwenye TV tu yuko pale, halafu soda iko pembeni hapo, ndoto kreti mbili. Halafu unasema unajua hata Ibrahimu alikaribisha wageni, wageni kumbe ni malaika. Ni ujinga. Hiyo sio Biblia. Fikiria walipokuja wale watatu walimwachia nini? Walimwachia utabiri wa kuzaliwa kwa mtoto. Wewe wanakuachia nini? Isaka yuko wapi waliokuzalishia wageni wako? Halo? Unanielewa ninachoongea? Unajua, ngoja niwaambie kanisa, Mungu ameniambia nyinyi ni watoto wangu. Si, bila kujali akina mzee Mwembano, wote tu ni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ninaongea kama na watoto wangu akina mzee Kitwika. Hiki kitu unaweza kufikiri nazungumza tu, lakini sikiliza, fuata, alafu utaona utakuja kunipa ushuhuda. Na urudisha mawazo yako, uanze kupima vitu gani vimekukwamisha mpaka leo uko hapo. Nini kimekupunguzia spidi yako? Hello? Nimezungumza kuna mambo ya kufanya kwa wakati, kuna mambo kuna wakati hutaki kufanya nini kuyafanya kutokana na safari ya ndoto yako. Sasa unaweza kushangaa umechelewesha na vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine tu ana nyumba moja anaishi, baada ya kupata kimtaji fulani anashangaa tena anaanza kujenga nyumba nyingine msingi. Kwa faida ile akipata najengea, faida akipata najengea. Hauwezi kupanuka, hauwezi kwenda mahali mbali. Lazima ujue fedha unayojengea unaizika, na unaweza kufikia kwenye linta miaka 10. So hukuwa umetengeneza nguvu ya kujenga mara moja ili nyumba ikulipe. Unatengeneza nyumba unajenga miaka 20, kila faida unaitupa pale. Sio wakati wake. Kuna wakati wa kuishi mahali pa kawaida, unatengeneza msingi wako ukue. Unalala mahali pa kawaida na vitu vya kutumia vya kawaida, huku ukikuza mtaji wako ili ndoto yako iweze kukua. Lakini unaweza kufanya vitu vingine ndani ya ndoto vikachelewesha ndoto yako miaka 20. Unakuja kuanza safari nyingine, umeshachelewa na umri umeishia, halafu wakati umekupita. Kila jambo Mungu ameliweka kwa wakati. Kuna jambo unaweza ukaacha kulifanya la wakati, ukafanya jambo ambalo sio kwa wakati. Ukitaka kurudi wakati wako umepita, hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua juzi tulikuwa tunahangaika kuwachangisha tununue shamba. Mpata shamba lile eka 30. Watu walikuwa hawaelewi. Mimi ninaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amenipa akili, namshukuru Mungu. Ninaona. Huwezi kusema uendelee kujenga wakati shamba la karibu linauzwa kwa wakati huo, halafu nasubiri ujenge umalize utafute shamba, utakwenda kupata Kisarawe. Umenielewa? Sasa fikiri tunatuma watu kutoka hapa waende Kisarawe kwenye shule yetu au sekondari, sijui kitu gani kule Kisarawe. Halafu kutoka hapa mtu anaweza kukimbia tu hata kwa pikipiki, kwa baiskeli, narudi na anakwenda narudi, anafanya vitu kadha wa kadha. Kila jambo nafanya kwa wakati. Lazima akili yako ijue kucheza na wakati. Kwa kuna jambo unataka usilifanye na kuna jambo unataka ufanye. Inategemea hilo jambo unataka kuliingiza kwenye maisha yako, kwenye ndoto, linasukuma mambo yako kwa wakati au litachelewesha wakati ukupite. Hapo sasa ndo nikasema lazima utumie nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukauza kitu fulani kwa ajili ya kufanya jambo la wakati. Sasa kuna vitu vingine unaweza kuvipata vinasubiri wakati fulani.
Unaweza ukauza kwa ajili ya kufanya jambo la wakati, bana hicho uliwekewa akiba kwa ajili ya wakati, kikakusaidia kusukuma ndoto yako. Sasa hapo lazima akili iwe vizuri. Na ndio maana Mungu ametuma nikufundishe. Mimi sio mchungaji wa roho tu bwana, na kuchunga hata mwili wako huo. Mimi ukivaa wigi vizuri na furahi, nasikia uko vizuri, na relax, nasikia uko yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukivaa vizuri ukanawiri ukanenepa, unajua unapokuwa tumekondeana huna furaha, na mimi huku nakosa furaha. Kuna mzazi ambaye anaona watoto wake wameathirika alafu yeye anajisikia raha tu. Huyo sijui mzazi gani, baba wa kambo. Nakufundisha hivi ili ufanikiwe, na furaha yangu ni kule kufanikiwa kwako. Fahari yangu ni wewe kuwa umefanikiwa. Wewe usifikiri mimi ukiwa na hali mbaya na unasikia furaha, no. Na nikisumbua akili zangu na roho wa Mungu anaanza kuniambia sema na watoto wako jambo fulani. Kwa hiyo daka hii itakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kuota ndoto halafu ikatimia kwenye ndoto huko huko, lazima iweke wazi. Sasa unahitaji watu, lakini kumbuka haya niliyokuambia, zingatia ukubwa wa ndoto na watu wawe idadi ambayo wanabeba ndoto kukupeleka mahali ambako ndoto yako inakwenda. Usibebe watu zaidi ya uwezo wa ndoto yako, hautafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye hapo kwenye kutafuta watu ili kuenda kutimiza ndoto kunahitaji bidii, uvumilivu. Naona kwa sababu kuna vitu fulani lazima usubiri. Unataka kula kitu fulani, utakiwa sasa wakati unasema no, sio wakati wake. Kwa hiyo kunahitaji uvumilivu mkubwa na umakini wa nani unakuwa naye. Haleluya. Samueli ya kwanza sura 22 mstari kuanzia wa kwanza na wa pili, miwili tu ile. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Sikiliza nikufundishe hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alishapakwa mafuta na Samueli. Ukisoma sura ile ya 16, Mungu, Biblia inasema alipopakwa mafuta awe mfalme, Roho wa Mungu akawa juu yake kwa ajili ya kubeba ufalme ambao Mungu alikuwa ameuandaa kwa ajili yake kuliongoza taifa la Israeli. Lakini hakuanza pale. Hakuanza kuwa mfalme wa Israeli. Alianza kuishi na Sauli. Kulikuwa na uvumilivu mkubwa ndani yake, kwa sababu Sauli hakuwa mtu wa kawaida unayeweza kuchukuliana naye. Wakati mwingine alikuwa anakoswa na nini na mikuki. Lakini kumbuka, mwenye ndoto hawezi kuuawa. Lakini anahitaji uvumilivu. Amekuwa mvumilivu. Sasa ameondoka kwenye mikono ya Sauli kwa shida shida, kwa kashikashi. Sikia, anakwenda kwa mkimbizi porini. Biblia inasema wakamfuata ndugu zake, baadhi ya ndugu zake. Lakini waliomfuata walikuwa hawa hapa. Kundi la kwanza, wale waliokuwa na dhiki. Kumbuka, watakao kufuata wewe lazima ujue wana nini. Ukiwa na ndoto huwezi kumtawala mtu ambaye amejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumtawala mtu ambaye na kitu anafanya. So mimi hapa huwezi kuniita niwe mkata michongoma yako, sio rahisi. Alafu nikitoka kata michongoma yako nakuja hapa. Sasa sikiliza, mimi kuna wakati sasa nilikata michongoma.
Umesikia? Kuna wakati nilibeba mchanga kwa kichwa changu nikauza. Kuna wakati nililima bamia na biringanya nikiwa nimeokoka na ninatumika. Amen. Katika uvumilivu wa wakati huo, yalikuwa ndio majira ya wakati huo. Sasa hivi ukiniweka kwenye mchongoma, hao wote watainuka, watakupiga mawe, si ndio? Lakini wakati ule walikuwa hata wakinipita wenzangu wanasema shalom mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, pole. Wanaona sawa. Leo ukinikuta huko, sasa fikiri unawaza, unaniwazia niwe na usafiri mzuri, niwe na gari, halafu leo unakuta mimi niko kwenye nini? Kwenye mchongoma nakata, unakuwaje? Unafikiri utanipiga makofi hata wewe mwenyewe? Inawezekana ukanishika mkono hata kuongea huongei, halafu utakwenda kuongelea mbele ya nini? Sasa Daudi alipita kwenye dhiki, kwenye shida, na alikuwa na uvumilivu kwa sababu alikuwa na ndoto ya kuwa nini? Mfalme. Alipokuwa ameanza kuingia kwenye stage sasa ya kusimamisha hicho ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake, ndoto yake inaenda kuanza. Walimfuata. Watu wa kwanza ni wale wenye nini? Wenye dhiki. Nakupa hiki kitu alafu unisikilize vizuri, na Mungu anisaidie. Wa kwanza walikuwa wenye dhiki, halafu kundi la pili, sawa, wenye madeni. Kundi la tatu, wenye uchungu mioyoni mwao. Wenye dhiki, wenye madeni. Kundi la tatu wenye nini? Wenye uchungu mioyoni mwao. Nisikilize vizuri. Na hao ndio watakao kuja kwenye ndoto yako wewe hapo. Sasa sikiliza, huyu mtu mwenye dhiki atakapokuwa ameingia kwenye ndoto yako, jambo la kwanza hatawaza kuifanikisha ndoto yako. Jambo la kwanza atakalowaza ni kumaliza nini? Dhiki yake. Naona watu wamecheka. Mtu atakayefuata ni yule mwenye deni. Atakapokuwa amekuja umemuingiza kwenye ndoto yake, hatawaza kusukuma ndoto yako ifike, atawaza kumaliza nini? Deni lake. Sina dhiki, sina deni, nije kwako nifanye nini kwenye ndoto yako? Halafu kundi la tatu, wenye uchungu mioyoni mwao. Sasa wewe mwenye ndoto lazima akili yako iwe na uwezo wa kubeba watu wangapi hao? Watatu. Kwa sababu huyu mwenye dhiki hatawaza kufanikiwa kwako, atawaza kumaliza dhiki yake. Kwa hiyo si mtu wa msaada kwako ikiwa akili yako haina uwezo wa kumcontrol. Hivi jamani, mnanielewaga kweli wapendwa wangu? Nyinyi mabinti sasa, unajua nimeanzisha nini? Nimeanzisha ka stationery kangu bwana, binti mwenzangu njoo unishikie hapo nisaidie. Usifikiri anakusaidia, ana dhiki. Usipokuwa makini na kutengeneza structure nzuri inayoweza kumbana, ataanza kwanza kumaliza nini? Dhiki yake. Kama ana deni, atawaza kwanza kulipa nini? Deni lake. Sikiliza, huyu mwenye uchungu sasa, sikiliza. Hello? Mwenye uchungu, sikiliza. Unaweza kumuona jeuri kila siku kwenye shughuli zako, kwa sababu yeye shina la uchungu liko nani? Liko ndani yake. Na usije ukashangaa akawa ndio mgomvi kwa wenzake hawa wenye dhiki na wenye deni, ndio akawa anagombana nao, lakini pia akawa mchochezi wa kuchochea ugombane na hao wengine. Sasa unajua mwenye ndoto lazima abebe watu wangapi hao? Watu watatu. Na usifikiri huyu mwenye deni hana kitu cha kukusaidia, wala usifikiri huyu mwenye dhiki hana cha kukusaidia, na usifikiri huyu mwenye uchungu hana cha kukusaidia, lakini wao wameshindwa kutoka kwenye hiyo hali. Kwa hiyo lazima wapate msaada kwako, lakini kwako watakuwa msaada, ila akili yako ijue namna ya kuwa control.
Kwa sababu yeye hana mpango wa kukufanikisha, ana mpango wa kumaliza deni lake, ana mpango wa kumaliza dhiki yake, hana mpango wa kukufanikisha. Ila mpango wako mzuri ndio utakaomfanya akusaidie kufanikiwa bila yeye kujua, wala hana mpango wa kukusaidia kufikisha maono. Hana mpango huo. Ila wewe ulivyopanga, ufahamu wako ulivyoweka vitu vyako vizuri, humo humo yeye anakusaidia na kuipeleka ndoto yako bila yeye kupanga wala bila kupanga, ila wewe umetengeneza namna ya kumcontrol ili aisukume ndoto yako pamoja na wewe, lakini sio mpango wake yeye juu ya ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka mwaka fulani nikawa na ng'ombe mpaka nikachukia kuwa na ng'ombe. Kwa hiyo tunachukua maziwa tunapeleka, panaitwa nini pale kwenu? Joakimu, Chawakimu. Sasa vijana wangu waliokuwa nakamua, mimi si nimelala tu nyumbani, wakamue, ngoja wakamue. Kumbe wanakamua. Wakipeleka wana madaftari mangapi? La kwangu na la kwao. Hawana dhambi, hawajaja kwa sababu wanapenda, wamekuja kwa sababu wana nini? Wana dhiki. Kwenye mahesabu daftari lao linakuwa na lita nyingi kuliko la kwangu. Kwa alafu tena kwenda kufuatilia hizo fedha, mimi ndo nawatuma, leteni daftari tuangalie, hapa tutakuwa na kiasi fulani, nendeni basi mkachukue. Daftari lingine silionagi. Ni sawa. Hawako hapo kwa ajili ya kufanya wewe uuze maziwa sana upate hela nyingi kwenye maziwa. Wako hapo kwa ajili ya kumaliza nini? Dhiki zao. Kwa hiyo sasa sikiliza, lazima uwe na mtu sahihi, na mtu sahihi hawezi kupatikana ikiwa wewe hujatengeneza mfumo, kwa sababu kila mtu ana shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hata tunapofanya kwenye huduma hizi, tuna waimbaji vijana wangu wazuri. Kuna miaka itafika tutakuwa tunawapa posho hawa hapa. Tungependa wakae hapa hapa, wawe hapa hapa. Lakini unaweza kushangaa mtu ananiambia niandikieni jina langu, haji kwenye mazoezi anasema niandikieni jina langu ili hela ifanye nini? Hii shida yake sio huduma, shida yake yeye. Halo? Nimekuta kwenye makanisa hiyo kitu. Yeye kuandika siku basi. Lazima uwe mbeba ndoto, lazima uwe na ufahamu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu ni sahihi na si kila mtu anaweza kuwa msaada wa kutimiza ndoto zako ikiwa wewe hujatengeneza mfumo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya pili sura ya 17. Hebu tusome kidogo hapa. Nitakwambia kitu hapa. Mstari wa kwanza mpaka wa 8, sura ya 17, Samueli ya pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu. Nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalom na machoni pa wazee wote wa Israeli. Mstari wa 5. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia.
Wanamuita Hushai Mwarki aseme na yeye. Sikiliza alichosema hapo, kuna kitu kizuri sana. Naye tukasikia atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahitofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilotoa Ahitofeli si jema wakati huu. Wakati huu. Si jema wakati huu. Sikiliza. Kuna mambo ya busara sana hapa. Hushai akafululiza kusema, wamjua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao kama dubu aliyenyang'anya watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hatalala pamoja na watu wake. Amekumbuka kwenye Samueli ya kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Watu walioko pamoja na Daudi wana uchungu nini mioyoni mwao. Ukiwagusa tu watakuwa kama dubu aliyechokozwa. Sasa fikiri ndio unamuingiza kwenye ndoto yako. Ukimgusa tu atataka awe juu kuliko wewe tajiri yake. Halafu baadaye wanasema basi kama ndio hivyo basi ufanye kama ambavyo umesema, shida tuendelee tu hivyo hivyo. Sasa nani mtawala pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambia panga tray hivi na hivi, unakuta yeye kapanga pale na ingine pale, wanakula kuku wanadonoa. Wanasema sasa mbona mmeweka? Ah, kwani vipi? Kwani tray moja tu ndio wewe, tray moja tu inakutoa macho? Jamani, sana sisi tutakuja kufanikiwa tu. Basi basi nisamee. Eh? Nataka nikwambie ndoto yako itakufa tu. Itakufa tu. Basi mwambie okay, hebu nenda kakae nyumbani, nitakuja kukuita. Kakae. Ondoke hapa kwangu, nenda kakae. Siku nitakapokuhitaji nitakuita. Akikaa wiki ya kwanza ya pili, vipi bosi uniite? Ambia bado. Sawa eh? Au baadaye unakuja kumuita, ambia ulichofanya usirudie, endelea na kazi. Hapo nashughulikia uchungu ulioko ndani yake. Vinginevyo hauendi. Anasema kumbuka watu walioko pamoja naye, baba yako ni watu ambao wana uchungu mioyoni mwao. Amekumbuka alivyowakusanya. Hushai mwenyewe alikuwa ni mmoja waliomfuata Daudi. Sasa pale wakati Daudi anakimbia, Daudi anamwambia wewe Hushai kaa, usinifuate ili utupe taarifa za mambo yanaendelea huko. Akakaa na yeye na uchungu kwamba sisi tumepata shida mpaka Daudi kuwa mfalme, afu huyu kijana tena. Sasa hapa Biblia inasema alichokuwa na shauri haikuwa ndio ushauri kamili, ulikuwa ni wahila ili kumfanya Ahitofeli na Absalomu washindwe. So ndani yake kulikuwa na uchungu, na anapozungumza kwamba angalia walio pamoja naye wana uchungu, ni pamoja na yeye. Aseme tuna uchungu kwa sababu watagundua kumbe wewe hauko pamoja. Asema wana uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, kwa nini nimezungumza juu ya mtu sahihi au watu sahihi? Adui yako wa kwanza, adui yako wa kwanza wa ndoto yako ni yule atakayejua ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yako wa kwanza wa ndoto yako ni yule atakayejua ndoto yako. Kama ziko nyingi basi ndoto zako. Kwa hiyo si salama kumwambia kila mtu ndoto yako. Na hii ngoja niwafundishe hiki kitu. Unajua hata mabinti zangu nyie ambao hamjaolewa, na wengi wamepata shida sana hii. Anapata tu kamchumba anaanza kumwambia rafiki yangu, hey, sikiliza nikwambie, mimi karibu tu nitafunga ndoa. Nini unajua, ngoja nikwambie. Na nani? Na nani? Si fulani. Nimeshakubaliana kabisa kila kitu, ameenda na nyumbani.
Alafu ni nani? Una uhakika? Sasa alafu anakwenda kumwambia kijana, eti nimesikia uko na rafiki yangu, si mna mpango gani na rafiki yangu? Hey, kweli ndio. Kwani nani kakwambia? Si rafiki yangu kaniambia, wewe unafikiri tunafichana sasa? Akakwambia, basi Mungu akubariki. Ndivyo ilivyo kama alivyokuambia. Sasa sikiliza nikwambie tabia zake. Wewe umepotea. Umepotea nakwambia. Unashangaa ukipiga tuma message kimya. Piga simu sema niko busy. Niko busy. Nitakupigia. Alafu ukiendelea kusema, "Hey, we vipi?" Si nakwambia Biblia inasema tuwe na kiasi. Wewe unataka tuongee kila siku? Kwani tumeoana? Ukiendelea anasema mimi naona mpango huo kwanza tufanye nini? Tustopishe kwanza kwa muda, tuombe, tuendelee na maombi. Au basi hapo hiyo ni ndogo, hiyo sio kali sana. Unashangaa baada ya muda mfupi ameahirisha kwako, alafu unashangaa amekuwa na rafiki yako tena ndio mchumba wake. Adui wa kwanza kabisa ni yule atakayejua unaota nini. Ndio maana nasema lazima uwe na mtu sahihi na watu sahihi. Ukishawapata hao watu watatu, lazima ujue namna ya kuenenda nao. Nikuache umechoka? Bado? Nani kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu hiki kitu. Haiwezekani mtu akawa adui yako asiyejua unachofanya, asiyejua ambacho unatarajia kufanya. Haiwezekani. Hakuna adui anayeweza kuanza kushambulia ndoto yako kwa wakati hujamwambia, hajaijua. Hakuna. Adui ni yule anayejua unachoota kwenye maisha yako. Na wengine unajua akianza kuwa na ndoto fulani, unajua anataka nifanye kitu fulani mahali fulani, rafiki yangu naonaje? Nataka mahali fulani nimeona nimepapenda pazuri, nataka nifanye kitu lakini mahali pale bana, ni kweli unataka kufanya kitu pale, lakini sio pazuri sana. Nini unataka kufanya? Nataka kufanya kitu fulani. Pale bana. Unakaa baada ya mwezi unakuta yeye kishafanya. Ambia, siku ile tulikuwa tunaongea mahali pale, mimi nikaona tu nifanye mwenyewe. Nimeona pananifaa. Kwa jina la Yesu, watu wengine wana wivu. Wana wivu nini? Wewe huna ufahamu. Sio kila mtu anaweza kuwa ni mtu sahihi wa kumfunulia nini ndoto yako. Kuna vitu vingine lazima iwe siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye dini zetu hizi, wakati mwingine vitu vingine tunafanya bila kuambia wakubwa. Anakuja kuona mmefanya kitu fulani. Alafu sasa anakuja kufurahi, lakini umeshafanya. Sio kila kitu nataka hivi na hivi na hivi, na unashangaa. Unaweza kuinua vita kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura 37, hebu turudi pale kidogo. Lazima ujue hii kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa nimekuonyesha watakao kuja ni wale wenye dhiki, wenye madeni, wenye uchungu. Kwa lazima ujue unamwambia nini, nani na kwa nini. Nini, nani, kwa nini. Faida gani unaipata kwa huyo unayemwambia baada ya kumwambia? Sikiliza. Mwanzo 37 mstari kuanzia wa 5. Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Sio kwamba wakazidi kufurahi, wakazidi kufanya nini? Wamemchukia kwa sababu amefanya nini? Amewaambia ndoto yake. Amewaambia ndoto yake. Anasema hivi, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Sasa unaona wenzako wamesha tafsiri na kutafsiri, yeye haelewi hata tafsiri yake kwanza. Umesikia? Hata haelewi tafsiri yake. Lakini wenzake wameshafanya nini? Wamesha tafsiri. Fikiri ni hatari kuwa na ndoto ambayo hujui tafsiri yake, halafu ambaye sio ndoto yake ndiye anajua tafsiri yake. Atakukwamisha lazima. Sikiliza. Wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe tutatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Walizidi kumchukia kwa ajili ya nini? Ya ndoto yake. Akaota ndoto tena nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Sasa kwani jiulize, kwani ni mimi? Si nimeota tu ime. Kama ndoto unatakaga mtu kweli. Sasa si ndoto mimi tu nimeota. Sasa ndoto gani hii? Maana yake marufuku kuota hivi. Anasema, je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Sasa unajua hapa Yakobo anawaza, huyu mtoto niliyemzaa, alafu kanuni ya Mungu wetu sisi hatutaki kumsujudia mwanadamu. Yeye anasemaje? Anaota ndoto gani? Lakini sasa ni tafsiri yao. Yeye huyu kijana wala hajui hata hiyo tafsiri yake, unajua? Lakini mtu anayejua ndoto yako, mwisho wa ndoto yako, ni mtu hatari sana kuliko wewe mwenye ndoto alafu hujui ndoto yako mwisho wake itakuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kushangaa unaanzisha tu kioski cha soda, alafu mtu mmoja jirani anakupiga vita na kupiga vita. Wewe hujui sasa kwa nini, mbona hiki kikreti viwili vitatu vya soda? Wewe unaona hivyo vitatu, yeye anaona mwisho wa ndoto hiyo uliyoianza. Kwa hiyo usikae kushangaa. Anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Akasema hili jambo hili, hebu ngoja. Ndoto ya kwanza ilikuwa hivi, ndoto ya pili, ngoja hebu jambo hili tuliache, tumwachie Mungu. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali walikochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Tatizo hapo ni nini? Shida hapo ni nini? Ni ndoto. Amezaliwa baba mmoja, lakini huyu ana ndoto. Ndio maana unaweza kuwa na vita na ndugu zako, wakiona una spidi fulani ya kutimiza ndoto zako kuliko wao, usije ukashangaa, hiyo ni vita kali. Na ukicheza akili yako isipokwenda spidi, wanaweza kukuua ukafa. Huyu wanasema tufanye nini? Tumuue. Haijalishi ni ndugu, haijalishi ni nani. Adui yako mkubwa wa kwanza ni yule ambaye anajua ndoto yako. Wewe unajua sasa hivi nyinyi huko kijijini Singida, mimi naona nanunua shamba, nitapata mtu huko wa kumleta shamba. Sasa piga mshale. Tafutieni.
Ni kijana huko na shamba zuri kweli, kuna na maji kabisa chemi chemi, nimetengeneza kila kitu kiko vizuri. Yaani napata hela, acha nisaidie. Kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatungaga vinyimbo tu, sijui wanasema ile nini ile vocal, anaanza tu vocal. Nina vocal fulani, anambia hebu tusikizishe. Au shanga kesho mwenzako katunga wimbo haraka haraka, anauimba, we vocal yako itakuja too late. Bwana Yesu asifiwe. Washangaa wenzako wanaimba. Sasa unaanza kufikiri nikiimba tena manake nitakuwa naigiza wimbo wa mtu mwingine. Unaahirisha. Hapo Mungu anakuletea tena warehema, anakuletea nzuri, unaanza tena vocal, hujaelewa tu somo halijaingia. Kianza unasema nimeanza kutengeneza vocal, sina nzambi. Hebu nitumie kwenye WhatsApp. Ole wako. Wataku WhatsApp wenzako. Adui yako wa kwanza kabisa na hatari ni yule ambaye atakuwa ameipata ndoto yako. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ndio maana nikasema lazima upate watu sahihi au mtu sahihi ambaye unajua huyu kwenye ndoto hii ana maslahi nikimtumia. Lakini pia hata kumwambia usimpakulie full history. Lazima umpe kipande kipande. Kuna vitu lazima ufiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima vitu ufiche. Huyu Yusufu angesema, unajua nimeota ndoto. Ndoto niliota tuko pamoja. Alafu katokea kama hali fulani kama tuko shambani hivi, unaona tunafunga funga miganda ya ngano, alafu ikawaje? Alafu baadaye ndoto hiyo nikashtuka. Imeishia hapo. Wanasema alishtuka. Lazima imeniinamia. Sasa subiri. Kuna vitu fulani lazima utoe vipande. Halo? Kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, miaka mitatu iliyopita akaja kuniuliza, alikuja kanisani hapa. Alafu akaniambia, mchungaji, yaani mimi kwangu hakuna mtu mwenye gari hata mmoja. Unawapataje wenye magari? Wewe akili yako ya haraka haraka inawazaje? Yaani ingekuwa wewe. Mimi nilimwambia hivi, hayo magari hayako kwa hao watu unaowaona. Hayo magari yanatoka ndani yangu, mimi ndo nawagawia. Kama unayo kawagawie. Sasa unajua ameniuliza swali la kipuuzi na mimi namjibu upuuzi wake. Sasa unaweza kuniuliza kwa nini ulimjibu hivi? Kwa nini? Nilijua huyu sio mtumishi wa Mungu, anataka faida kwenye utumishi. Unataka wenye magari wa nini? Ya kwangu mimi nacheza haraka haraka. Ukiniuliza swali na tafuta majibu matatu na kukujaji kabla sijakujibu. Lazima nikuingize kwenye kipimo, alafu kwenye hukumu, alafu baadaye ndo nakupa jibu. Dakika chache tu. Wala situmii robo saa. Natumia sekunde 30 kabla ya dakika haijafika. Nimepata majibu, nimekujadili, vikao vyangu vimekaa, alafu nakutolea jibu ya kwenye mkutano wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mikutano yangu huwa inakwenda haraka haraka, sekunde. Nimeshafanya kikao, nimemaliza, hapo natoa majibu. Nikamwambia, magari sio ya hao watu. Magari mimi huwa nawagawie. Usifanye mpango wagawie. Sasa ndo nanijibu nini? Ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa wewe una hela ngapi za kuwagawia magari watu wote? Sema Mungu wangu ana hela, sijui wa kwako kama hana. Akachanganyikiwa zaidi, alafu tukaachana.
Usitoe ndoto yako yote. Toa vipande vipande. Halo? Toa vipande vipande. Wewe mtu ulikuwa unamtengenezea beat, alafu nifundishe kutengeneza beat. Alafu anakuja pale studioni kwako au pale kwenye center yako, anawaandika wote wanaokuja kutengeneza beat, wote anatoka na majina yao na namba zao za simu. Unamfundisha kutengeneza beat, alafu unashangaa wateja hawaji. Beat zote zinaelekea kwa yule uliyemwelekeza. Umeuza ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Haleluya. Akawaambia sasa, sikiliza wanachopanga, wanasema tunamuona yule bwana ndoto anakuja. Sasa tufanye nini? Tukamuue ili tuone nini ndoto zake zitakuwaje. Hapo shida sio Yusufu na familia, sio kwa ajili ya ndugu, sijui amewanyima chakula. Tena wakati anakwenda amebeba mikate na vyakula, anapeleka kule machungani kwenye makambi ya kuchunga kule porini. Amewabebea na vyakula, lakini wao hawahangaiki na vyakula alivyobeba, wanahangaika na ndoto aliyoibeba ndani yake. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 15. Waamuzi 7 19, 9 mpaka 15. Neno la Mungu linazungumza habari za Gideon, huyu kijana toka kwenye familia ya Manase. Anasema hivi, mstari ule wa 9. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Sasa nisikilize hapa kabla sijaenda mbali hapa. Kuna kitu hapa kisije kikaniteleza kikanichomoka. Kumbuka Gideon alikuwa na watu 300 kwenda vitani. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na watu 300. Kwanza alikuwa na watu 600, si unaelewa? 600. Watu 600. Lakini Mungu anamwambia mchukue tu mtu mmoja Pura, alafu nenda naye. Kuna ndoto inakwenda kusikilizwa pale. Anaiendea ndoto ya kutimia kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia akifanye kwa ajili ya maadui zake. Anamwambia kama unaogopa, hajasema wachukue, amesema mchukue nani? Pura. Huyu ndiye anayefaa wa usiku. Kuna mwingine anafaa wakati wa mchana, usiku atakukimbia kuacha. Atakuacha na ndoto lako. Anamwambia mchukue Pura, hasemi katika watu wale 600 achukue labda watu 10. Anasema chukue tu mmoja kama unaogopa. Maana yake nini? Pura alikuwa ni mtu jasiri, mtu mvumilivu kwenye dhiki na hali, mtu anayeweza kutunza siri, mtu ambaye si msaliti kwa Gideon. Kuna mtu unaweza kuwa naye lakini ni msaliti juu yako. Akiwa na wewe anazungumza lugha nyingine, akiachana na wewe anaongea lugha nyingine juu yako. Unajua kuna watu wasaliti. Unaweza kuwa naye wakati fulani mnacheka, unafikiri rafiki yako. Akikaa na watu wengine anakusema wewe, kwa sababu kwanza umekuwa karibu naye, amejua weakness zako zote, udhaifu wako wote amejua, siri zako, acha tu udhaifu, siri zako pia amejua. Umemwambia na siri zako, alafu anawaambia watu wengine. Alafu nashangaa unasikia habari kwa watu wengine. Na unajua wanadamu huwa hawafichi. Sasa unafikiri nani huyu anayejua hii kitu? Unajua ni fulani. Sasa akamwambia mchukue Pura, huyo ndiye anayefaa wakati wa usiku, nenda naye. Sasa unajua ukifanya vice versa, kinyume, wa usiku kamchukua mchana, alafu wa mchana kamchukua usiku, umefeli.
Na unajua katika wale watu 600 waliokwenda vitani ni watu wangapi? 300. Kwenda kutimiza ndoto ya Gideon, watu 300. Sasa sikiliza, hebu nimalizie. Anasema hivi, mstari ule wa 12. Nao wa Midiani na wa Amaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Lakini wao wanakwenda Pura na Gideon katikati ya lile kundi. Anasema hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzake ndoto. Hebu sema ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Wakati wanaongea hivyo, Gideon na Pura wako pembeni. Angalia, hata kama na mtu sahihi, angalia mazingira ya mahali ambapo mmekaa unaizungumza ndoto yako kwa huyo mtu. Unaweza kukaa watu wanakunywa soda wako karibu hapo kwenye meza ya pili, nyinyi mnaongea tu, unasikia wameacha kuongea wao. Jitu moja lina masikio makali au linaandika. Unajua tutakwenda pale, tutafanya nini? Ukitaka mkopo, mbona hii tutakopa mahali fulani na nini? Naandika. Alafu tena ngoja nikwambie namba ya huyo mtu ya simu ambaye anaweza kusaidia hiki kitu. 0714 6950, ile naandika haraka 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 haraka. Nyinyi mnaruka, haya basi tufunge kikao. Anasema fungeni kikao na sisi kinaanza cha kwetu. Sasa wao wanawahi kabla ya nyie. Hapa sikiliza, Gideon na Pura walikuwa wametulia mahali. Yule mzee ameota ndoto na mwenzake anahadisiana, wamekaa kwenye moto wanakota usiku. Kumbe Gideon kakaa kwenye manyasi hapo nyuma yao na Pura wanasikiliza. Sikiza bwana, nimeota ndoto, mkate wa shairi. Umeona, umekuja kuipiga kambi yetu ya Midian, imeisambaratisha kabisa. Sasa ndivyo ulivyoota. Hii ndoto yawezekana ni vita yetu kati yetu na Gideon. Gideon anasikiliza na Pura wamejibanza kimya. Walikuwa majasiri, walikuwa ni watu mashujaa na wako makini. Hakuna mtu kukohoa, maana wanavizia ndoto ya mtu mwingine. Maana wanajiulizaga hivi kikohozi kingekuja pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa ni upanga wa Gideon mwana wa Yoash mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli. Akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Umesikia? Alipoisikia ndoto, Biblia inasema akatiwa nguvu. Hapo wakaondoka pale na rafiki yake, wakajisapia usiku gizani, wakaenda kule kwenye kambi. Sema, jamani sikiliza, ile kambi ya Midian Mungu ameitia mikononi mwetu, twendeni, kila mtu avae silaha yake, tunakwenda kupiga na tunashinda. Wametiwa nguvu kwa kusikia nini? Ndoto ya mtu mwingine. Sasa unajua hawa watu wa Midian hawa wangejua, wasingeweza kuisema ile ndoto bila kuwa makini. Wangeamka asubuhi, wangeenda kuambia, jamani, hey, hii vita ni kali, tumeota 1 2 3, tujipange, tunakwenda. Sasa wao wakaanza kuhadisiana usiku. Wewe usiku hujui hata mtu aliyoko jirani humjui. Si mahali popote pale unaweza ukaiandika ndoto yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kila wakati. Hello? Haleluya. Ukiendelea kusoma hapa sasa utakuta hapa wakaenda kupigana. Na unajua kilichoendelea? Akawaambia sasa sikilizeni, tengenezeni miengi, mitungi. Akaweka sasa hapo, hiyo ni vita tu. Utaenda kusoma baadaye mwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishinda vita na walipiga Midiani kabla hawajajiandaa. Walikuwa wamelala, wao wakaenda mapema, alfajiri mapema, wakaingia kupigana vita. Wamewashtukiza. Mungu alikuwa amewapa tafsiri ya ndoto waitumie wao, lakini wao wakaisema, adui akainasa. Badala ya iwasaidie kujiponya, ikamsaidia adui kumpa nguvu ya kuwapiga. Labda niseme hivi mwisho kwamba mlinzi wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Umenisikia? Mlinzi wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Usitegemee mwenye dhiki, usitegemee mwenye madeni, usitegemee mwenye uchungu. Mlinzi wa ndoto yako, una ndoto? Mlinzi wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kulinda ndoto yako. Lazima ufanye mambo yanayotafsirika kwenye ulimwengu wa mwili, ukiyatoa kwenye ulimwengu wa roho, halafu unayalinda, unayahatamia, ifike mahali fulani pa kukuzalia matunda. Usiwe mwepesi wa kunyanyua kinywa chako. Isaya sura ya 56 inazungumza habari ya wachungaji wa Israeli. Lakini mimi Mungu akawa anasema na mimi kwa namna tofauti. Akaniambia habari ya ulinzi wa ndoto. Isaya 56 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Anasema hivi, Isaya 56 mstari wa 9 mpaka 12. Anasema hivi, enyi hayawani wote wa nyikani, yani wale wanyama, ndege na watu gani. Anasema njoni mle enyi hayawani wote wa mwituni. Anasema hayawani wa mwituni, wanyama wale wa porini, njoni mle. Njoni mle. Amewaita hawa wanyama, wanakwenda kula nini? Kwa nini anawaita? Wale nini? Anasema mstari wa 10, walinzi wake ni vipofu. Wote pia hawana maarifa. Jambo la kwanza, hawana maarifa. Wote ni mbwa waliao bubu, yani hawawezi kubweka, hawawezi kulia. Anasema huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Maana yake sasa hayawani wanafanya nini? Wanakula ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mlinzi wa ndoto. Usipolinda, hayawani wanakuja kufanya nini? Wanakuja kula, watakuja kutafuna. Ukilala usingizi utapata hasara juu ya ndoto zako. Hapa anazungumza, walikuwa wanafanya sikukuu ya kula na kunywa, wameacha ule wajibu kwa wakati ambao ulipaswa. Wanasema leo imetoka na kesho tena njoni tena tule. Anasema sasa hayawani, nendeni mkale. Maana hawa hawana maarifa, wanapenda usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula kwa wakati usio sahihi kwa kula. Wanafanya sikukuu wakati sio wa sikukuu. Adui Wameacha ile ndoto yao ambayo Mungu amewaitia. Adui akaambiwa hayawani wa nyikani kule, hayawani kutokao porini, ingieni tafuneni. Kwa sababu hawa hawana maarifa, hawana ufahamu, wanakula wanajipongeza na sikukuu, kunywa na kula wakati sio majira ya kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo. Wewe ni mlinzi wa ndoto yako. Najua kuna chakula ambacho umepata, kwa sababu ninajua pamoja na kwamba kuna mambo naona kama hayaendi, lakini lazima ujue hiyo ndio ndoto yako. Ina gharama, ina hatua, unahitaji uvumilivu, unahitaji kusubiri, unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu. Na huwezi kushushiwa maarifa tu mbinguni yanakuja. Mungu anatuma watu kama sisi wa kawaida kuja kusema na mtu kama wewe. Kwa mwenye masikio na asikie, kwa sababu haya yanaweza kukusaidia ukavuka mahali fulani. Na unajua inawezekana katika kufundishwa huku umekumbuka kabisa mistakes, namna ambavyo ulikuwa unakosea. Mungu hataki tusikosee. Mungu anataka tunachokosea iwe shule ya kufanya tusifanye nini? Tusikosee tena. Ndio maana Mungu anaweza kufanya kitu kikakushtua, useme mimi unajua kumbe ndio maana imetokea hivi kwangu safari wakati ule na wakati ule. Ni kweli, ni kweli. Sasa hizo ni shule ambayo inakufanya kesho ukavuka salama. Funga vitabu vyako alafu simama. Hallelujah. Una ndoto? Na kuuliza, una ndoto? Kuna wanafunzi ambao wakati mwingine huwa wana darasani wanawafundisha watoto wenzao, hawawezi, wanawafundisha, lakini ikifika siku ya mtihani wao wanaferi, wale waliowafundisha wanafaulu. Ulikuwa unaiuza ndoto yako. Usifikirie mtu ambaye hakumuelewa mwalimu, halafu wakati mwalimu anafundisha yeye yuko busy na vitu vingine, halafu anasubiri wewe umsikilizie kwa mwalimu, halafu kisha toka mwalimu wewe uende kumfundisha. Usifikiri hana agenda nyingine. Lakini usifikirie mtu ambaye anafundishwa vitu havikai, vinapita huku vinatokea huku, alafu ukafikiri nyuma yake hamna roho. Wewe ukachukua nafasi ukaanza kumfundisha, ile roho inageuka upande wako, maana wewe unakuwa adui wa ile roho ya yule mtu. Umeuza ndoto. Hallelujah. Tutaenda kumwabudu Mungu. Fungua moyo wako. Nataka tufanye maombi mafupi sana kwa kila mwenye ndoto. Tutaomba pamoja.
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu.
Yes.
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu
Mungu alituumba ili tukuabudu. Tutakuabudu kwa roho zetu, kwa nguvu zetu, na kwa neema ya kweli yako inayosema nasi kila siku tukutane kama. Wewe Lilian, njoo hapa, usirudi nyuma. Hujui kitu gani kimekuleta hapa. Usifikiri wewe haufai, ndio maana hiyo hali inakupata kila siku. Mungu ana makusudi na wewe makubwa. Kuna mpango mkubwa ndani yako ambao ibilisi anapigana na wewe. Hata mme wako amefungwa ili uendelee kunyanyasika kwenye akili, ili ukose mwelekeo, upoteze mwelekeo kwenye maisha yako. Jesus. Naomba usogee hapo msaidie. Jesus. Yesu anakupenda. Maadui zako hawatashinda wala hawatazuia ndoto yako. Toka adui kwa jina la Yesu. Chia mikono yake. Kimbia na usirudi tena. Na malaika wakufuatilie. Nguvu za Mungu zikufuatilie kwa jina la Yesu. Mweke hapo chini. Rabo shatarabaseke. Saidia hao wanaanguka huko kwa sababu iko nguvu ya Mungu, sio kama. Kila mwenye ndoto ana vita. Kila mwenye ndoto ana vita. Usifikiri wewe uko salama ndugu yangu. Ni kwa sababu hujaelewa. Kama ungekuwa salama ndoto yako ingekuwa imetimia. Ndoto yako imekuwa inakwenda kwa spidi unayotaka. Lakini ukikwama ni kwa sababu adui wanashughulika na ndoto yako kuliko wanavyoshughulika na wewe. Wanamwambia Yusufu, amekuja yule bwana ndoto, ngoja tumuue tuone ndoto yake itakuwaje. Sikia, na kwako ndivyo wanavyosema. Nyosha mikono yako juu. Nguvu za Mungu zikutembelee. Ndio. Rabo shatarabaseke. Worekobo shatarabaseke. Rinoboko rabase karabo shakarabaseke. Riko raba shatarabaseke. Mashetani mnaoshughulika na ndoto yake, sikia, sikieni leo, sikia kwa jina la Yesu. Hatakufa bali ataishi mpaka ndoto yake itakapotimia. Mikono yake mlioifunga itafunguliwa mara moja. Come on, get out. Kama una ndoto una maadui. Wako maadui wanaoonekana na wasioonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unasuasua, ndio maana umedelay katika kila jambo. Ningekuwa mimi ningesema shetani, nimeshajua. Nimejua. Kumbe niko hivi sivyo ambavyo inapaswa niwe hivi. Kumbe maisha haya ninayoishi sio ya kwangu. Chukua maisha yako, niachie maisha yangu yaliyo kwenye mpango wa Mungu. Maana kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kuna mpango wa Mungu juu ya afya yako, kuna mpango wa Mungu juu ya uchumi wako, kuna mpango wa Mungu juu ya uzao wa tumbo lako, kuna mpango wa Mungu juu ya uzao wa kiuno chako. Rabo shata raba reke rabo. Tulia, nasikia nguvu ya Mungu inapita kama umeme inapita. Usitegemee mtu akuwekee mikono. Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuwekea mikono ya kwake. Mikono yake ina nguvu kuliko mikono yangu. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Sema Bwana Yesu, nina ndoto, nina ndoto. Mbele yangu ninamuona adui anayefuatilia ndoto zangu, na wewe umesema na mimi sitakufa bali nitaishi. Naomba muende kule nyinyi. Please, naomba mrudi kule, mtawakosa kitu hapa. Jesus. Jesus. Dada, hebu njoo hapa. Niangalie mimi. Nyosha mikono yako juu. Ibilisi anacheza na ufahamu wako. Umekuwa ukishauri watu wengine wanafanikiwa, unabaki kama ulivyo. Mungu atakuvusha.
Kuna watu wamekuwa carrier, wamebeba vitu kwa ajili ya watu wengine, wanawashauri, wanafanikiwa, wanawaacha, wanauza ndoto bila faida, unauza ndoto bila fedha. Mungu anataka kuanzisha ukurasa mpya wa maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema adui wa kiroho na wa kimwili hawatashinda wala hawataiua ndoto yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi miungu mnaozuia ndoto zangu, hamna mamlaka. Kwa damu ya Yesu ninawashinda, kwa damu ya Yesu nawashinda, nawashinda kwa damu ya Yesu, nawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shataraba seke riko babo shaka raba. Hakuna cha miungu, majini wala pepo, hakuna cha uchawi. Wachawi hawakuweza kuzizima ndoto za Yusufu kule Misri, hawakuweza kuzima. Nyosha mikono yako juu, tulia. Sema, Bwana Yesu, naisogeza ndoto yangu kwako katika madhabahu yako, kwenye kiti chako cha enzi. Ninakusihi Bwana, iatamie ndoto yangu, nipe macho niwaone tai, niwaone watu wasio sahihi, nijue wakati sahihi, na niwajue watu sahihi kwa ajili ya ndoto yangu. Kwa rabo shaka raba sekei. Yesu wa Nazareti, tukufu akufunike watu wako, tukufu akufunike watu wako. Shughulika na kila aliye na ndoto, maana ndoto za watu wako zimebeba ufalme wako. Rako saka raba seke, zimebeba utukufu wako. Raka raba seke, zimebeba heshima yako. Raka seke rabos rika babo shaka raba reke sata raba se roko ko shaka raba. Kila anachokishughulika nacho shetani, kuna siri ya utukufu wa Mungu ndani yake. Hiyo vita ambayo unapambana nayo kwenye hilo eneo, siku ukivuka, Mungu atapata utukufu, Mungu atapata heshima yake. Ndio maana mashetani wameng'ang'ana hapo. Na nasema hivi, natangaza mchana kweupe, kushinda ni lazima, kuvuka ni lazima, ndoto lazima itimie. Pokea, pokea. Lazima, lazima itimie, lazima itimie, lazima itimie, lazima itimie. Wawe wamekaa kichwani, wakae kwenye akili, wakae kwenye mikono, wakae wapi, moto ushuke juu yao, moto ukutane nao. Rako saka rebe koraboshe. Kamata, saidia huyo anayeanguka. Shaka raba seke. Kama wamekaa tumboni, wakae kwenye akili. Reka robo sheke. Nasema ndoto lazima itimie, itatimia, maana ni mpango wa Mungu kutimiza ndoto zetu. Watachelewesha, hawatazuia. Na majira ni haya ya ndoto zetu kutimia, ni majira ni haya, wakati ni sasa. Mungu huwa anasema majibu, huwa haleti maswali. Mungu akiongea analeta majibu. Haya ni majibu ya wakati wa ndoto zetu kutimia. Nyosha mikono yako juu. Mikono yako inamwadhimisha Bwana kwamba nimepokea na ndivyo ilivyo. Jesus. Jesus. Wanaachia akili zako zianze kuona, macho ya akili yaanze kuona. Pokea muujiza wako kwa Jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka ufahamu, funguka ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Funguka ufahamu uliofungwa kwa jina la Yesu. We Grace, sogea hapa. Mashetani wanazuia utajiri. Hakuna cha mizimu wala majini. Haya, mwacheni haraka sana, haraka, kimbia. Kila mlichokuwa mmewekeza kwenye maisha yake cha kuzuia ndoto yake isitimie, ondokeni nacho haraka. Iwe magonjwa, iwe chochote, hakuna cha chuma ulete, hakuna cha jini, toka shia. Sema, ee Yesu, naweka wakfu akili zangu na ufahamu wangu uwe akiba kwa ajili ya ufalme wako, ukautumie katika ndoto yangu, ili ndoto yangu ikakuletea utukufu kwa jina la Yesu. Adui uliyeshikilia ufahamu wangu, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Ondoa uzito kwenye akili yangu, ondoa uzito kwa jina la Yesu, ondoa uzito, achia kwa jina la Yesu. Jesus. Hataacha kazi na muunganisha na kazi yake kwa jina la Yesu. Toka, kimbia, nisiwaone tena hapo. Na washa moto, na mbariki, na muinua, na mpandisha kazini kwa jina la Yesu. Toka roho ya kukataliwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Hebu nyosha mikono yako, nasikia nikuombee kibali. Kuna watu walikuwa wamepoteza kibali, na ukipoteza kibali usitegemee ndoto yako itatimia, maana unahitaji watu fulani. Ukipoteza kibali kwenye ndoto, basi ujue wewe ndio imekwisha. Usiogope, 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 usiogope. Nasikia kuna kitu cha ajabu kinatokea hapa. Hebu jiachie mbele za Mungu. Kuna kitu cha ajabu sana. Na ukikikosa hiki ndugu yangu, sasa unajua hatuwezi kureview, hatuwezi tena kutengeneza wakati mwingine. Rika sakarabosh kambarabasekei riko shakarabasei. Umekuwa na sifa nzuri za kuwa na uhusiano na watu wanaweza kukusaidia. Wengine wanafanya kazi nzuri, watu wanazipenda, lakini wamekosa kibali, hawapati nafasi kwenye hizo kazi. Yakarabase rikaboshaka rekesaka robobosheke rikabobosheke rakaseterebosh ribaboshanarabaseke. Kuna kitu cha ajabu sana nakiona hapa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiungana na hii nguvu iliyoko mahali hapa, ukiungana na wakati huu, ni wakati wa ajabu. Ukijiingiza kwenye wakati huu, kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuna mapinduzi yanatokea kwenye maisha yako. Kuna mwanzo mwingine, kuna mwanzo mpya mwingine, kuna mwanzo mpya, kuna season nyingine Mungu anakwenda kuifanya rohoni na mwilini. We Grace, njoo hapa. Sogea, sogea huko. Unaelewa ni nini kinatokea, unajua. Na unajua kwa nini nimekuita, unajua. Ndio, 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 ndio. Achia. Come on. Mwisho leo. Imekwisha. Come on. Come on. Yesu, asante kwa wingu lako la ajabu kwa ajili ya ndoto ya huyu mtu. Asante kwa wingu lako ambalo limeshuka kwa ajili yake. Raka seke. Ndio, tembea kwenye hilo wingu. Pokea, pokea, pokea. Ulifikiri haiwezekani, nasema inawezekana.
Ulifikiri umeishia hapo? Hapo ni mwanzo tu, kuna kusonga mbele tena. Ziko hatua, ziko hatua. Eliya aliambiwa safari yako ni ndefu, tunakulisha chakula hiki kwa sababu kuna safari ya mafanikio kiroho na kimwili. Safari iko mbele yako. Wewe ni mbeba maono, mbeba kazi. Kuna mpango wa Mungu juu yako. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui achia, adui achia, adui achia, achia, achia hiyo ndoto, toka. Kuna operation ndoto inapita kwenye ndoto zako. Unahitaji msaada wa Mungu, na msaada wa Mungu uko hapa. Msaada wa Mungu uko hapa. Pokea. Ndio. Sikiliza, shetani anashikilia magonjwa kwenye mwili wako. Kuna mtu nasema naye hapa, kwa sababu una ndoto ambayo ibilisi hataki itimie. Usiogope, pamoja na kupita kwenye unayopita, Mungu anakwenda kukuponya na ndoto yako itakwenda kutimia. Ndoto yako inabeba watu wengi nyuma yake. Ndoto yako inabeba watu wengi nyuma yake. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea uponyaji kwa niaba ya ndugu yako yule uliyembeba moyoni mwako. Pokea. Come on. Riko bo shakarabase. Rekendo korobosaka. Mikono yako imefungwa na adui. Mungu anasema anaenda kukata minyororo. Mikono yako itakuwa mepesi, itafanya na kufanikiwa ili kutimiza ndoto yako. Pokea kwa jina la Yesu. Upanga wa moto upite, upite kwenye hiyo mikono yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema, ewe sanda uliyeviringisha ndoto yangu, hautaizika ndoto yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Hautaizika ndoto yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavua kila sanda kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Amen. Wewe unaweza Bwana. Jesus. Nyema shetani, haya ondoka haraka, mwacheni. Natuma mishale ya moto ambayo hamjawahi kuiona kwa jina la Yesu. Haya, mwacheni haraka. Hamtafisha ndoto yake kwa magonjwa wala kwa udhaifu wa mwili. Toka chia.
Yes.
Jesus.
Wewe unaweza Bwana.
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 Wewe
Nataka nikwambie hivi, inawezekana kutimiza ndoto yako. Inawezekana. Kuna watu walitimiza ndoto zao wakiwa na miaka 100, miaka 90, ndoto zao zilitimia. Katika uzee mwema ndoto yako inaweza kutimia, mwisho wako ukawa mwisho wenye utukufu na heshima. Usiogope. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu umetupa wakati huu, umetupa na neno hili kwa wakati, kwa sababu na mawazo mema juu ya kila mmoja uliyemwita kwa jina lako, ili kuitimiza ndoto yake, ili ndoto yake iweze kukupa utukufu wewe Mungu uliyemuumba mtu huyu kwa kusudi lako. Bariki neno hili litakapokuwa moyoni mwake, likazae matunda, likafanye upya ndani yake na mwanzo mpya juu ya maisha yake, kama ulivyowaambia Israeli kwamba huu utakuwa ndio mwanzo wa miezi yenu na miaka yenu na siku zenu. Ndivyo iwe hivyo kwa Bwana, iwe hivyo pia kwa mtu huyu, ili utukufu uwe juu yako wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Sante kwa upendo wako wa ajabu. Sante kwa neema ya ajabu. Nani aliyepanda mbinguni akalisikia neno hili ili useme nasi kwa lugha hii na kwa namna hii? Ni kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Lisipotee bure, lizae matunda. Wewe ndiye Mungu ambaye tukikimbilia kwako hatutaaibika. Ingawa tumepita katika aibu na kuzomewa, ingawa tumepigwa pigwa kwa maneno na kejeli, lakini Bwana, yako majira ya kumuinua yule uliyemwita na kumpa heshima tena. Bariki watu wako hawa, bariki neno lako. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue, tupe na roho yako. Baba yo yo yo, nikushukuru